Wanaume, leo nataka niwafundishe kutengenezea mwanamke limbwata. Sio kila siku tutakuwa tunawafanyia limbwata sisi tu wanawake ndio tuchukue pesa yenyu, hapana. Leo wanaume, nataka niwaonyeshe namna ya kutengeneza limbwata kupitia hii inaitwa curry leaves na hii inaitwa jasmine flower. Maua ya uwaridi. Hivyo nataka nikufunze namna ya kutengenezea mwanamke limbwata. Mwanaume hata angalau akwambie, babe, hii mwezi wacha nikulipie school fees, wacha nikusaidie kulipia watoto school fees, babe, wacha hii mwezi hata nisaidie kukulipia nyumba. Wanawake wako na pesa na nyinyi wanaume, hii pesa ya wanawake mtakuja kukula lini? Ni sawa, ni majukumu yenyu kufanya kila kitu, lakini wanawake wengine nao hawana huruma na nyinyi. Sasa nataka nikufunze limbwata ambayo mwanamke atakuwa na huruma na wewe, atakupenda, mapenzi itanoga. Unajua sisi saa zote tunawafanyanga limbwata ndio mtupende, msione mwanamke mwingine pale nje, tukiwaitisha pesa, tukuwe na mvuto ya kuwaitisha pesa. Hata we mwanaume unaweza ukafanya as long as unafanya kitu sahihi. Sawa, limbwata sio kuenda kwa mganga ama si kufanya kitu ambacho kiko kinyume cha mipaka. Hapana, tunafanya limbwata safi sana. Au vipi wanaume? Raundi hii wanaume nitaanza kuwapatia home remedies za kufanyia wanawake limbwata. Unaweza ukakuwa mke wako ako na pesa, na hiyo ufanyie mke wako, we usiende kufanyia wanawake wenye sio wako. Mke wako tu ako na pesa hapo, anakulanga tu pesa yake na watu wao. Why? Hata hajakuandikisha hiyo pesa yake akikufa, Hapana mwanaume, pia pesa ya mwanamke ikulwe, imangwe vizuri kabisa. So nataka kuonyesha venye tutatengeneza limbwata. Na hii limbwata mwanaume, ukumbuke tunachanganya vitu nyingi kumfanyia mwanamke limbwata. Ushaiona mwanamke pale kwa jiko, wewe unajua curry powder inatengenezangwa na nini? Mwanamke anaweza kapika chakula bila curry powder? Haezi. Sasa hiyo curry powder yenye yeye anapenda ndio unaitumia kumfanyia limbwata nayo. Mwanaume, si wanawake wanapendanga tu maua kama utu, na nataka kuonyesha venye utamfanyia limbwata na hii maua. Hata ukichelewa mwanaume hatakuwa anakuuliza umetoka wapi, atakuwa anakupokea vizuri, anakuambia mume wangu jamani, pole kwa uchovu, pole kwa kazi, baby wangu. Atakuandalia favorite food yako na atakuwa anakupigia nguo pasi. Ukiamka mwanaume hivi unapata socks, kitambaa ya makamazi, kila kitu umepangiwa kama mtoto. Atakupenda kuliko huyo mtoto wake. Saa zote ati ng'ee, ng'ee. Nakwambia mwanaume utapakatwa, utapakatwa hivi na mwanamke atakupakata namna hii. Subscribe, hit notification, like video, nionyeshe limbwata. Wanawake raundi hii hamuna bahati. Hata wanaume wanahitaji kutritiwa vizuri, wanaume wanahitaji kuonyeshwa upendo wa dhati, wanaume wanahitaji kupakatwa, wanaume wanahitaji kumasajiwa. Mwanaume ulimasajiwa lini mwisho? Akumasaji huku. Unasikia? Na kupakate venye anapakatanga hicho kitoto chake, kitoto kichanga venye anakipakatindika hivyo. My friend, mwanaume unapachika. Itawata, nimesema nini? Kupakatwa. Ya. Namna hiyo. Twende kazi. Haya, sasa mwanaume nataka usikize kwa makini na uangalie namna tunaenda kutengeneza dawa yetu. Unajua siku zote ukimridhisha mwanamke kwa kitanda, atakupenda, na hiyo ndio limbwata kubwa na kuu katika ndoa. Hii inaitwa mkungu. Hiyo ni majani ya mkungu. Hapo kuna moringa na kuna hizo, unaona hii? Hii sasa sio moringa, hiyo inaitwa mkunazi. Mkunazi ni dawa nzuri sana katika kispiritual na pia kuongeza nguvu za kiume. Mkunazi.
Na inaponesha vidonda za tumbo na sukari. Na mwanaume unaweza ukakuwa unasumbuliwa na sukari, ndio maana saa zote unakuanga na hasira. Hii sasa ni mkunazi. Unakuwa nguvu zako za kiume ziko chini, hautaweza kumfurahisha mke wako. Ukijua pale, yani maswala ya tendo la ndoa ndio inavunja nyumba nyingi na ndio inafanyanga sometimes sisi wanawake tunakuwa na hasira, hata ukiingia kwa nyumba tushughulike, ah, sana shughulika na yeye, na hata tukienda kwa kitanda hakuna kitu atanifanyia. Unaona, mwanamke anaanza kukudharau, anaanza kukuitisha pesa ovyo ovyo, ndio tu akuumize venye wewe unamuumizanga, ujua unamwachanga kwa mataa. Sasa mwanamke anaanza kukufanyia revenge tit for tat namna kama hiyo mwanaume. Ndio unaonanga umewekewa makesesi nyingi, sijui mtoto, hii nayo ni kivumbazi. Nimechanganyisha hii dawa yote kwa sababu nataka mtu mwenye ako na shida ya pressure, uko na shida ya sukari, uko na shida ya kukosa nguvu za kiume, uko na shida za hormones, hiyo ni kivumbazi. Uko na shida ya hormones, moringa inakusimamia vizuri, pressure, sukari, hormones zinaenda vizuri, mwanaume unachapa kazi. Moringa inakupatianga energy. Yaani ukiitafuta kitu yoyote yenye inaweza ikakupatia energy, moringa ni namba moja. Kwa hivyo mwanaume mwenzangu, sijui ni mwenzangu ama mwanaume, utakuwa na nguvu ya kuweza kuenda masafa marefu. Unafika Sirare, unafika Mtito Andei, unatoshelesha mwanaume, mwanamke kwa kitanda. Si umeelewa? Si umeona curry leaves? Curry leaves ninazo. Ui mwanaume hata sijui usikai, msiseme nini wa mama. Mimi sina hata nywele nyeupe kwa sababu imagine ya curry leaves. Curry leaves inaenda inakutengeneza kwanza, ni anti-aging. Mwanaume unakuwa smart. Hii video tulisema ni ya wababa. Mwanaume una look smart. Hizo ndevu zako zinamea, zina grow. Inagroisha hizi mandevu. Unajua wanawake tunapendanga kinyee sana hii beard. Tunaipenda sana. Zinakuwa vizuri afu ukienda kunyoa vizuri unakaa smart. Inakutengeneza uso, ni anti-aging, unarudi kijana. Nywele hizo nyeupe zimemea kwa kichwa mpaka unatisha mke wako anashindwa kwani nimeolewa na mzee wa 70 years. Zote zinaenda kuisha kwa sababu ya curry leaves. Hayo ni mazuri namna gani? Si unaona mwanaume unafaidika sana. Ukigonga vitu vizuri, unaanza kusamehewa madhambi zako zenye umefanya tangu muoane, anakusamehea, ulichelewa, ulienda na nje na kasichana fulani, ka side chick, unaanza kusamehewa. Wakati mwingine unaenda unafanya kazi, yani ukiwa na pesa na kama hauna ni the same. Unaambiwa pesa zako unapelekanga kwa malaya, pesa zako unapelekanga kwa malaya kwa sababu hauna nguvu za kiume, hauna pesa. Si basi kama uko na nguvu za kiume hata pesa kama hakuna hiyo sasa, si hata yeye ataona hakuna mahali unaendanga. Sasa nguvu za kiume zinafanya unaekelewa madhambi, vitu zenye hata ufanyangi. Hii ni limbwata mzuri sana, tengeneza yako hivi ukunywe ukuwe na afya na upende mke wako na umnunulie maua.